Ndugu viongozi wenzangu, heshima ya makampuni ya ulinzi binafsi tunaijenga sisi hawa tuliopo hapa. Sisi ndio tunaweza kuharibu heshima ya makampuni binafsi au tunaweza kujenga heshima ya makampuni binafsi. Hivi kampuni gani haina training? Mimi sijawahi kuona kampuni ya ulinzi. Kama kuna training unategemea nini? Na sisi tunasema mafunzo kazini. Ya wakurugenzi wenzangu, ni wakurugenzi on that side, ni mkurugenzi kwenye side. Kama una askari wako hata 10 huwa train. Uweze hata siku moja wakisema Kamanda Sirro njoo hapa. Njoo uzungumze na hawa watu. Utrain kidogo kuhusu jambo fulani. If at all you cannot train your personnel, umekwisha. Kwa hiyo niwaombe sana. Na training, indoor training. Ndani ya darasa, ndani ya chumba. Wanaona mkurugenzi mwenyewe una train au umeita facilitators kuja kuwa train. Lazima mbadilishe ile mindset. Kuna outdoor training, mafunzo ya nje kidogo, ni vitu vya msingi sana. Na mkurugenzi, heshima yako inategemea na askari wako walivyo. Yaani nikishamuona askari wako yuko hobera hobera, naona mkurugenzi automatically hobera hobera. Unaona huyu hajitambui, anajiita jina mkurugenzi bure.
Tunawashukuru makamanda wa polisi nchi nzima. Sisi kama wanachama wa TAMASCA tunawaahidi kwa makamanda wa polisi na polisi nchi nzima tutaendelea kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia mashauriano na masharti yaliyoainishwa katika kibali cha uendeshaji wa shughuli zetu za ulinzi. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya umilikishwaji wa silaha bado ni changamoto kubwa ya tasnia yetu ya ulinzi. Sheria inayosimamia tasnia yetu haijulikani ni lini itapatikana, lakini pia mchakato wa kupata sheria hiyo haijawa wazi kama wadau tunaona hatujashirikishwa ipasavyo.